Kwa takriban madaktari 17 kwa hesabu naikumbuka, na operation inayofanyika ya kufungua kifua sio operation ambayo inafanyika huko mtaani mnayofikiria kufungua kumtoa mtoto tumboni. Inashirikisha madaktari bingwa wabobezi wa usingizi sio chini ya 4, kwa sababu daktari mmoja atasimama masaa 5 6, inabidi apumzike, mwingine aingie aendelee, mwingine atakuwa anapasua anasimama masaa 2 anapumzika, mwingine hivyo. Kwa hiyo ni kama unavyoendesha ndege. Mara nyingi ile operation unachukua masaa 7 mpaka 8. Na tulipata ujasiri wa ile operation kwa sababu umri wa Marcus ni mdogo. Ungekuwa mtu anazungumza miaka 50 60, mara nyingi ni ngumu sana mtu huyo kupona au akiwa vizuri. Kwa hiyo tulipata nguvu kwamba umri wake ni mdogo na riski zile ambazo zinazungumzwa zitakuwa ziko ndogo ukifananisha na mtu mzima. Bahati mbaya hii operation ilienda zaidi ya masaa 8, takriban masaa 16, na ilipofika saa 5 usiku niliingia pale mimi saa moja, saa moja nilikuwa nimeshika simu. Mimi nilikuwa nafanya mawasiliano sasa na ndugu na watu wengine. Damu imeisha, tunaongeza damu. Damu ya kwanza ilitolewa na ndugu 6, tukaandaa unit damu 30 na zote ziliisha. Na bado tukaomba damu nyingine, ziliisha zote. Na bado Mungu akasaidia. Kuna kipindi ambapo tunasimamisha ubongo kwa sekunde, kwa sababu tunabadilisha huo mfumo wote wa mshipa, tunaweka mfumo wa chuma wa kusaidia kusukuma damu. Kwa hiyo kuna wakati fulani unawekwa, unapumzishwa, unakata mawasiliano, unaosimamisha moyo. Ulisimamishwa moyo kwa takribani hizo sekunde, wakafanya mawasiliano kuunganisha mishipa, moyo ukafufuka, ukafanya kazi yake kama kawaida. Na zoezi lilikuwa limebaki ilikuwa ni kufunga kifua. Alifungwa kifua vizuri. Alipokuwa akitoka, nikatoa taarifa kwa ndugu, mgonjwa operation well succeed, na ikawa vizuri, na nikawa na matumaini. Nilikuwa sikula, nakumbuka siku nzima hiyo, nikaenda nikapata angalau hata chai, na nikatoka pale nikamwambia anko, mgonjwa tumetoboa, naenda kunywa chai. Nikawa na matumaini. Ilikuwa saa 1 saa 2, nikaenda kula, nikarudi, nikaingia theater. Kuingia nimekuta mgonjwa wetu anapumua vizuri, changamoto bleeding, damu ilikuwa inatoka kama bomba. Hiyo ni moja ya sababu ya complications zinatokea kwenye hizo operation, kwamba ukishafanya mgando wa damu huwa ugandi. Lakini tulikazana, walijitahidi madaktari, timu hiyo ambayo nimewaambia walijitahidi toka asubuhi, hamna aliyetoka nje, pamoja na huyu raia wa Kichina ambaye ni daktari tunamwamini sana, amefanya hizo upasuaji zaidi ya 200 hizo operation. Lakini tulifanikiwa kumtoa kwenye kitanda cha operation akiwa salama na akarudishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Kiwa pale Marcus aliendelea na matibabu kama kawaida, tukaamini tumeokoa maisha yake. Baadaye madaktari waliamua kuondoka moja moja na wengine kwa kufanikisha kwamba tuachie wale ambao wanamchungua na kana mgonjwa mahututi sehemu yao waitimize. Lakini ilipofika saa 7 kasoro, ghafla umeme wa Marcus ulizimika. Unapozimika tuna njia ya kufanya nani wa kufua huo moyo, pamoja na kuweka mitambo ya resuscitation na kila kitu. Tunatumia dakika 15 mara nyingi, lakini tulienda zaidi ya dakika 40, lakini ilionekana kwamba hakuna njia tena ya kufufua moyo wa Marcus. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi naweza ikaeleza kilichotokea Marcus alipofika JKCI. Nitoe tu wito, madaktari wote sisi ni binadamu na sisi pia tutapoteza maisha, tutakufa kwa njia yoyote ile. Na nikwambie ukweli, siku ile ambayo Marcus anafanyia operation, huwa mara nyingi JKCI inafanya operation 4 mpaka 6 za upasuaji mbalimbali za kubadilisha valve. Hakuna operation iliyofanyika zaidi ya Marcus.
Na siku iliyofuata ambayo Marcus alikuwa amefariki, hakuna upasuaji uliofanyikwa kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete. Maana yake timu yote ya hospitali ilichoka, ilibidi wapumzike, na kama ilitokea dharura siku hiyo sijui ilikuwaje, lakini hakuna operation iliyofanyika kwa kulemewa na ule uchovu na yale majonzi ambayo taasisi ilipokea. Nilete salamu za rambirambi. Nimeongea na mkurugenzi wangu, amenipigia simu asubuhi na anasikitika sana na anaumia sana na kwa sababu mimi nilikuwa sehemu ya familia, naye ameguswa kwa sababu na mimi anaona niko ndani ya hilo huzuni. Tuna sababu nyingi tumeomba kwamba ndugu wa familia, hasa wa familia moja, mkurugenzi ametoa wito watarudi JKCI baada ya kumaliza msiba kwa ajili ya uchunguzi wa kina, kwa sababu kuna asilimia kadhaa chache ambazo inapelekea genetics, maumbile ya ukoo yanaweza kusababisha hiyo hali mtu kupata bila kujua. Kwa hiyo hata ndugu wale, taasisi imetoa ofa ya uchunguzi wa kina, hasa wale wanaotoka tumbo moja, inaitwa blood relative, kuangalia kama wanaweza kawa na zile chembe chembe ambazo zinaweza sababisha kifo cha ghafla cha Marcus kilichomtokea. Hatusemi wana hiyo hali, lakini tumeomba kwamba wafanyiwe uchunguzi. Lakini vile vile pia ni wito wa kila mmoja, tukipata nafasi ni vizuri kufanya uchunguzi wa afya yako kujua kama una changamoto yoyote. Nitoe wito kwa watu ambao wamekuwa wakizungumza mengi kwenye mtandao na kuchafua sana habari ya Marcus, labda ametobolewa tobolewa sana, amerogwa, ameuawa, amefanyiwa uzembe. Hayo tunamwachia Mungu, lakini sisi tunaamini Mungu anatoa na yeye ndio mwenye kutoa. Hata uwe nani, sisi madaktari tutafanya sehemu yake. Anayeamua kumaliza maamuzi ni Mwenyezi Mungu. Mungu awape faraja, Mungu awape pole, natakie safari njema na mafanikio mema, na tutakiane heri kuwafariji ndugu. Asanteni na Mungu awabariki.